Mtanisamehe, mimi huo niko tayari kukamata diwani, mtendaji bila kujua status zake na hali yake, naweka ndani, tutaelewana huko. Haiwezekani mahela yote haya halafu mtu siku moja tu, dakika moja haribu miundombinu kama. Haiwezekani. Tutakuwa tunamsabotage Mheshimiwa Rais, lakini na sisi wenyewe haya maji anatumia Mheshimiwa Rais, tunatumia sisi. Semeni jibu. Nani anatumia? Ni sisi. Mheshimiwa Rais alishamaliza kazi yake, sisi ni wasimamizi. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo sitaki kusikia nikirudi hapa eti miundombinu hii mizuri imeharibika. Jamani, nitabebea viongozi wote bila kujali afisa tarafa, diwani, mtendaji wa kata, wa kijiji, wa vituo, yaani paka nitaomba OCD aongeze chumba sero. Sina masiara kwa hili. Tutakumbuka sote tarehe 29 mwezi wa 9 2023 tulikuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu pale Ntanga. Akiwa Ntanga alikuwa kwenye shughuli kubwa ya kuwasha umeme pale Ntanga. Wana Ntanga mpo? Mna umeme au mna umeme? Mna umeme. Tulishuhudia zoezi kubwa lilifanyika na Mheshimiwa naibu waziri mkuu la kuwasha umeme, na umeme uliwashwa na sasa hivi unawaka pale Ntanga. Katika shughuli ile, Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro, mbunge wetu, alipozi kero ya maji Murusagamba, kata ya Murusagamba ambayo ina vijiji vya Murusagamba, ina Ntanga, ina kijiji cha Magamba. Akasema Murusagamba kuna kero kubwa ya maji. Mheshimiwa naibu waziri mkuu alimpigia pale pale simu Mheshimiwa waziri wa maji Jumaa Aweso kwamba nipo hapa Ntanga, lakini nimeelezwa kero kubwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Ndayisaba George Ruhoro, na kuomba ufanye uwezavyo ufike Murusagamba. Mheshimiwa Jumaa Aweso alifika ndani ya siku mbili tatu tu, tulimwona pale. Uongo kweli? Kweli. Pale kwenye vibanda, nyuma ya vibanda hivi tulifanya mkutano pale tarehe 2 mwezi wa 10 uliopita. Mheshimiwa waziri wa maji alitoa maagizo pamoja na ahadi kwamba atatuma milioni 250 ndani ya siku chache, na ni kweli tumeona ndani ya siku chache milioni 250 imeshuka hapa Murusagamba. Ameipokea injinia Ndiamkama, meneja wa RUWASA, na akaanza kazi, kwa sababu alipewa siku ngapi? 30. 30 zinaanzia tarehe 2 mwezi wa 10 zinaishia lini? Ambayo ni lini? Jana. Na ndio maana leo tarehe 3 mwezi wa 11 neti mwezi moja umetimia na kazi imekamilika. Ndiamkama oye! Na mimi mwenyewe DC oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mtaona jinsi ambavyo serikali inafanya mambo makubwa kwa spidi kubwa. Ahadi ya mwezi mmoja leo tunashuhudia, tunaona maji yanatoka, si ndio jamani? Na mradi ni mzuri mno. Changamoto mliokuwa nayo wana Murusagamba leo imeisha. Murusagamba tena oye! Baada ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, nimshukuru pia Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Jamani, ndiye aliyepozi hili tatizo, hii changamoto pale Ntanga tarehe 29 mwezi wa ngapi? Wa 9, na likachukuliwa pale pale na kazi ikaanza kufanyika. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro, jembe letu wana Ngara, kwa kazi kubwa sana anazozifanya kutupigania wana Ngara. Ngara oye! Na Ndayisaba oye! Firidi Kanali, kama mnaifahamu vizuri, huwa ina vijogoo humu na hizo nyota hizo. Kazi zetu jamani ni fidi zaidi. Kwa hiyo mimi hapa ndo mahala pake. Wakandarasi feki nishamwambia uharibifu wowote wa hii miundo mbinu safi tunayowakabidhi leo, ikiwa kwenye ubora wake, mtawajibika. Na nitaomba mnipe ahadi, mtafanya nini? Mtafanya nini kuhakikisha sipokei malalamiko ya hii miundo mbinu ambayo leo tarehe 3 Mwezi wa 11 2023 tunawakabidhi ikiwa salama na ubora wake. Tumeshuhudia kina mama tunachota maji tena kwa kadi kisayansi mno. Imagine kijijini mama anatumia kadi maji yanatoka pa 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 pa, anajitwisha. Ni sayansi ya mjini sasa iko wapi? Kijijini. Haya maji yatunzwe, miundombinu hii itunzwe. Kulikuwa na ka concept huko nyuma ka kuharibu maji. Sijui mlikuwa mnafanyana hujuma sijui. Lakini hapa katikati kidogo kama mmenielewa, uongo kweli? Sijapokea tena malalamiko hayo. Muendelee hivyo. Mimi jamani, nikisikia kuna dalili zozote, mimi ile kusikia tu initial taarifa tu, mimi niko hapa. Mtanisamehe, mimi huo niko tayari kukamata diwani, mtendaji bila kujua status zake na hali yake, naweka ndani, tutaelewana huko. Haiwezekani mahela yote haya halafu mtu siku moja tu, dakika moja haribu miundombinu kama. Haiwezekani. Tutakuwa tunamsabotage Mheshimiwa Rais, lakini na sisi wenyewe haya maji anatumia Mheshimiwa Rais, tunatumia sisi. Semeni jibu. Nani anatumia? Ni sisi. Mheshimiwa Rais alishamaliza kazi yake, sisi ni wasimamizi. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo sitaki kusikia nikirudi hapa eti miundombinu hii mizuri imeharibika. Jamani, nitabebelea viongozi wote bila kujali afisa tarafa, diwani, mtendaji wa kata, wa kijiji, wa vituo, yani paka nitaomba OCD aongeze chumba sero. Sina masiara kwa hili.